Na ikiwa ni tarehe 8 za mwezi wa 4 2025, majira ni saa 6 Afrika ya Kati, ikiwa 7 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, na hii ambayo kunasikiliza hapa ni Baraka1 TV. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. Na pia tembelea Baraka1 TV Channel 2 ili uweze kuwa na kutana na baadhi ya matukio yanayozidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na pia kumbuka Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na hivyo ungana na Baraka1 TV ili kuweza kuwa unapata matukio yetu yote ya Operation Saidia Muzalendo. Ila kabla ya yote, kwanza nataka uweze kutizama hii hapa, kisha baadaye nitakuja nikupe maelezo ya hiyo, kisha ndio tutazama katika yale ambayo tunakwenda kuyajadili. Kumbuka ni kipindi ambacho unakuwa unasikiliza habari pamoja na maelezo kupitia Baraka1 TV.
Bakristu aina bamwizi banene na bakutoka mbali banafanya hivi. Ni batoto yenu. Tangia leo nafunga paroisse. Funga paroisse. Kesho hakuna misa. Mpaka siku mutaniletea bale batoto bamwizi, ni batoto yenu muko naishi nabo. Nafunga paroisse. Kesho hakuna misa. Banakufuru Ukaristia Takatifu. Kwa kuanzulula kusoma misa kunapasha kwa seremoni ya kitubio. Kumbi tangia leo paroisse yenu minafunga. Naambia cure wenu mtakuwa na kitubio, mwanze kwa kusali chapelet ya 5 douleurs hapa nje hapa kila siku pa 12h. Voilà. Mpaka siku mtaniletea bale batoto yenu benye kufanya hivi, njo mitaangalia namna ya kwa kufanya seremoni ya kusafisha tena nyumba ya Mungu kwa kuweza kuanzulula maaktivite huko. Nafunga paroisse.
Sasa ndugu zangu, kama inafikia hatua kasisi wa kanisa la Katoliki huko maeneo ya Kolwezi ameweza kufunga kituo cha kanisa cha Mtakatifu Pascale Luhilu kutokana na uwizi wa sanamu la Bikira Maria. Je, serikali ya Kongo inashindwaje kuwafunga wale wanaoiba mamilioni ya fedha, wale wanaoharibu mali za umma, wale wanaofanya maovyo ya hali ya juu? Hapa nilitaka nikuonyeshe tu kwanza uone hasira ambazo kasisi huyu wa kanisa la Katoliki amekuwa iko nalo. Eveke anachukia, anawaambia watoto wenu ndio wako ndio ambao wameiba sanamu la Bikira Maria. Sasa ambieni warudishe lile sanamu kwanza, kisha ndio tutafanya mengine. Na kuanzia sasa hivi kanisa linafungwa kwa sababu ya wizi tu wa sanamu. Sasa utamfanyaje mtu ambaye unasadikika wanasema kwamba amekula pesa za wapiganaji, pesa za wazalendo zinaliwa? Kwa taarifa ambayo tumepata na ujio pia wa waziri wa mambo ya ndani ameongea hivi, inabidi ifike wakati wanasiasa tuondoke ndani ya wazalendo, sababu siasa ikiingia kwa wazalendo inaenda kuharibu. Sisi wanasiasa tushafanya makosa mengi. Wanasiasa ndio chanzo cha haya yote. Kama leo tunafikia kwa hii hatua ni kwa sababu wanasiasa wao ndio wameleta haya matatizo yote. Sasa wanasiasa tuondokane na uzalendo. Ndio nikaja kupata picha kwamba habari ambazo ziko zinatembea kwamba Justin Bitakwira amekula milioni 5 ya dola za wazalendo ambazo zilikuja kwa ajili ya kusaidia wazalendo. Na hiyo imetokea baada ya wazalendo kumuoji waziri wa mambo ya ndani kwamba wazalendo hatupati msaada wowote kutoka serikalini kuanzia fedha wala nini. Waziri alikuwa na mengi sana ya kuzungumza, na hayo ndiyo tutakwenda kuzungumza leo. Je, Justin Bitakwira amekula milioni 5 ya dola Wazalendo. Karibu sana. Namuona Ejide Kizenga Tembele kutoka USA, namuona pia Shaban King Sele kutoka United States of America, hivyo hivyo ambao wako na zidi kuangalia Baraka1 TV, Akisi Kandeke kutoka UK, Dafeza UK, Letitia United States of America, Dieudonné Butoto, wote wakiwa wako wanafuatilia B1 TV, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic na Makia Afrika Kusini, Mohamed Papi Rajabu kutoka Afrika Kusini, na wote ndugu jamaa na marafiki ambao mko mnazidi kuwatch Baraka1 TV. Unatuangalia vizuri sana kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka United States, kutoka Europe, kutoka South Africa. Kule mnazidi kuwa na changamoto nyingi na mpo wengi pia ambao mko mnatuwatch from South Africa. Tukizungumzia DRC mko vile vile wengi sana. Big up sana kwa kila mtu. Tunashukuru kuona kwamba uwepo wenu na nguvu yenu inatufanya tuwe tunasonga mbele. So ndugu zangu, karibuni sana na tunashukuru kuona tunafikia K51, yani watu 51,000 ndio wameweza kusubscribe Baraka1 TV. Niko reconnaissant kwa hatua ambayo mmefanya, tunashukuru sana. Na pia watu milioni 4 ndio wako wanaingia kuiangalia Baraka1 TV. Tunashukuru sana tena sana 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 kwa kazi kubwa ambayo mko mnafanya, na yote haya ni matunda yenu ya kuiamini Baraka1 TV na kumwamini pia the one and only in town Rajabu Akili Kabunga, ambaye uko unamsikiliza hapa, mzee wa Ngwasuma. So ndugu zangu, kama jinsi tunavyokuwa tunajua dalili harakati zetu ni za ukombozi wa taifa, na endapo swali linakuja kwamba mambo hayakwenda kombo, hatuwezi kukaa kimya vile vile. Na mimi sikuwa na kawaida ya kumwangalia mtu usoni kwamba huyu ni mtu wangu wa karibu, siwezi nikazungumzia hiki ambacho kimefanyika kwake, sijui na nini. Hapana, ni lazima tuweze kuzungumza. Sasa kuna swala la Justin Bitakwira na ndio swala pekee ambalo tutalizungumza sasa hivi. Hili ni swala nyeti sana. Sio kwamba niko na mshutumu Bitakwira, simlaumu Bitakwira wala simnyoshei, sisemi kwamba Bitakwira alidetourne 5 millions de dollars ya wazalendo. Hapana, nasema kutokana na taarifa ambazo ziko zinatembea kwa sasa zinasema kwamba Justin Bitakwira aurait détourné, inawezekana alikula pesa milioni 5 ya dola ambazo zilikuwa ziko destiny kwenda kwa wazalendo. Aurait détourné, watu wanasema, haiko Rajabu, haiko Baraka1 TV ndio inasema, inasemekana hivyo. Sasa hii inakuja mu context gani? Inakuja mu context ambayo waziri wa mambo ya ndani Guy Mwadiamvita Kabongo kuweza kufika jijini Uvira na kuja na ujumbe mzito. Katika ujumbe ambao alileta ilikuwa ni salamu kutoka kwa Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na pia kuja kuona resistance ambayo ilifanyika hapo Uvira na kuja kumleta kamanda mpya baada ya Yave ambaye alikuwa anaongoza operesheni za Kivu ya Kusini kuweza kuondolewa, na pia kumleta mtu ambaye anaitwa Dunia Kashindi. Kwa hiyo safari yake imekuja na hizo vitu tatu, kuja kuangalia hali ya halisi, kuja kuongea na wanajeshi pamoja na wazalendo na kumleta kamanda mpya Dunia Kashindi ambaye ataongoza operation. Yave alikuwa anashutumiwa kwa zile ma repli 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 repli, na wengi walikuwa wanasema Yave it seem like naye pia aliweza kuwa corrompi, alikula mlungula, alikula rushwa. Kwa hiyo akawa anaambia tu wanajeshi turudi nyuma, turudi nyuma, turudi nyuma. Repli strategique gani kutoka Goma mpaka kufika Kalemie, maana pigia fria mwisho Kalemie. Unaona? Sasa ile ndio ilikuwa objective ya safari ya waziri wa ndani. Sasa alokuja kuyakuta ndo hapa kwenye mambo yanakuja kuingilia, na kama pia na wewe ni mtu mwenye kuwa na upeo wa kufikiria, unaweza kufikiria hapa na ukapata jibu. Twende hivi. Waziri ameulizwa hivi na wazalendo kwamba sisi wazalendo ambao tuko tunapigana. Kuna vitu viwili, vitatu, vinne. Tuanze kitu cha kwanza. Wakati tunataka kupiga Kamanyola, jeshi la Burundi liko linatuambia, oh hapana, msiatake Kamanyola. Kwa sababu gani? Hatuelewi. Mtuambie objectif ya jeshi la Burundi hapa ni kutusaidia ama ni kwa ajili ya kusaidia adui? Hii point moja ngoja nigusie. Kwa nini jeshi la Burundi sometimes liko linakataa kuatake Kamanyola? Kwa sababu endapo watatake Kamanyola, sio kwamba hawana uwezo, uwezo wako nao. Watatake Kamanyola na watapiga Kamanyola na watadhibiti Kamanyola, itakuwa ni vita kubwa. Rwanda pale Bugarama hawataitika menase ya wazalendo ikuwe pale Kamanyola. Ushaelewa? Yeah. Juu watakuwa na shauku ya kutaka waingie mpaka Bugarama. Bugarama Rwanda. Ushaelewa? Sasa ile shauku ya wao kutaka kuingia mpaka pale italeta vita, fujo itakuwa kubwa zaidi. Mambo itabadilika. Na Burundi nayo pale pia itakuwa concentrated pale. Kwa hiyo tutaangazia vita mara tatu. Sasa ndio maana hawataki kuingia kushambulia pale, wanasubiria wa mipangilio yenye iko na inapangilika ya wao kuondoka kimya kimya tu, waondoke na mambo yaishie pale. Hiyo ni moja. Inafanya mpaka Burundi wakatae wazalendo wasishambulie. Utakumbuka katika hii front jinsi iko kule front line ambao wako line ya mwanzo kabisa pale pembeni ya Katogota ni jeshi la Burundi, kisha wazalendo, kisha FARDC inafuata. Sasa hauwezi kudeborde pale uende mbele. Ile ni moja. Pointi ya pili, waziri wa ulinzi alijibia kuhusiana na repli strategique. Anasema repli strategique kama kurudi nyuma. Kurudi nyuma haiko kwamba ni FARDC ndio ilianza kurudi nyuma. Hapana. Masuala ya jeshi kurudi nyuma ni kawaida, kwamba kuna msemo unasemwa reculer pour mieux sauter, kurudi ili uweze kuruka vizuri. Na katika haya yote kuna namna mtu unaweza ukarudi nyuma na ukasote. Je, jeshi letu sasa sisi liko linarudi nyuma kweli na kusote ama linarudi nyuma kwa kukimbia? Hili lilikuwa swali ambalo liliulizwa na watu wa societe civile na likajibiwa vizuri tu. Ukija kwa hili swala la kupigana na lenyewe pia likajibiwa vizuri tu. Sasa swali kubwa ambalo tuko nalo hapa ni swala la wazalendo na pesa zao na FARDC na pesa zao. Waziri wa ulinzi akajibu tena kuhusiana na swala la FARDC. Je, haya ndiyo mazingira ambayo FARDC wanatakiwa kuishi? Haya ndio mazingira ya jeshi wanatakiwa kuishi? Kukosa vitu mbalimbali, jeshi wanaishi ovyo ovyo. Ndio maana jeshi letu liko linashindwa kupigana sababu condition yao ni mbaya. Na ndio maana mimi nimekuja hapa kwa sababu rais amenipa kila kitu ili niweze kukamilisha maisha ya wanajeshi kuwa sambamba. Na kulingana na jinsi RAD inasema wazalendo kwamba zile zile avantage ambazo FARDC anapata na ndio hizo hizo pia RAD naye anazipata. Donc kama FARDC atapata $500, mzalendo naye pia anapata $500. Kama FARDC atapata gari mpya, mzalendo naye pia anapata gari mpya. Hivyo ndio jinsi matakwa ya RAD inasema. Sisi tulikuwa kwenye kikao cha kwanza cha RAD na vikao vyote vya RAD inakuwaga na participate, na najua jinsi RAD iko inaendelea, na General Padiri ambaye anahusika na RAD tulikuwa naye pale. So unakuta kwamba vitu jinsi biko vinaenda biko vinafuata logic na vinaendana na jinsi vinatakiwa viwe. Sasa waziri wa mambo ya ndani akafafanua hapa kiukubwa zaidi na kusema kwamba kulingana na mazingira ambayo jeshi kunapitia ni ngumu wao kupigana, na kama wako wanarudi nyuma kwa kukimbia ni kwa sababu mazingira yao hayawaruhusu. Unaona, mazingira yao hayawaruhusu. Sasa swali la kusema pesa za wazalendo kama zinafika ama hazifiki, alisema hivi: mimi nashangaa kuona kusikia kwamba wazalendo pesa zao haziko zinafikia. Ni jambo la kusikitisha kusikia wazalendo hawapati pesa zao.
Wakati serikali inafanya mambo yote, rais wa nchi anafanya kila jitihada pesa za wazalendo zitoke na zinatoka, kwa nini hazifiki? Kwa nini pesa haziwafikii wazalendo? Ndio swali linakuja pale kwamba habari ambazo ziko zinatembea, Bitakwira alikula milioni 5 ya dola za wazalendo, na akasema kwamba mimi sikuja hapa kumshtaki mtu ama kusema mtu fulani amekula franga, hapana. Lakini kutokana na ile hali ambayo franga za wazalendo ziko zinatoka lakini hazifiki, nimekuja kurekebisha lile swala. Na kuanzia sasa hivi hakuna tena representant politicien wa wazalendo. Hakuna tena mzalendo aseme oh, mimi ndio mwakilishi wa wazalendo Sud Kivu ama Nord Kivu. Wazalendo wote watakuwa represente na general, lieutenant general Padiri ambaye ndiye coordinateur national wa wazalendo. Nafikiri pale tunaelewana. Watu wanasema kwamba media zingine zinatangaza kwamba habari zinatembea kwamba Justin Bitakwira alikula 5 millions ya wazalendo. Waziri wa Interior anasema kwamba waziri wa Defense anasema kwamba yeye hakuja kuzungumza kuhusiana na mtu kula franga za radi za wazalendo, lakini wanasiasa watoke ndani ya uzalendo, sababu wale wanasiasa ndio wako wanaharibu uzalendo kuliko wafikishe ambavyo wako wanapewa na serikali kuwaletea wazalendo, wao hawako wanafikisha pesa ambazo ziko zinakuja na chakula nini kwa wazalendo. Kwa hiyo kwa mantiki ndugu yangu, yule mwenye kuwa na uelewa ameelewa kwamba waziri alikuwa anamaanisha nini. Unaona? Hapa mtu unaelewa kwamba waziri alimaanisha kitu gani. So sio tena mpaka mimi nianze kukufafanulia, nianze kutafuta umbea, uniite mbea. Mimi naongea kile ambacho kilifanyika na ndio hicho. So kama Mheshimiwa Bitakwira alihusika katika hili swala, mimi sijui. Lakini waziri ametuweka wazi kabisa. Na mimi nimeshukuru ujio wake kwa sababu imeweza kuonyesha sura mpya ambayo tutakwenda kuona sasa hivi. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi hakuna mwakilishi wa wazalendo ambaye ni politician. Juba politician biko na kitafuta sasa kutafuta nini? Kutafuta jina. Wakati niko natembea kwa wazalendo wa Muplen, biko ananiambia unaona hawa ni wanasiasa ambao wako wanakuja, oh mimi mwanasiasa na anakuja mimi na mimi ni mzalendo na mimi ni mzalendo. Wale wote wako wanakuja kutafuta jina. Wako wanajihusisha tu juu waseme oh unaona wakati wa vita si ndio tulikuwa pale, si ndio tufanya hivi na hivi. Kumbe uongo, hakuna kitu kile tunapataka kutoka kwa wote wa politician. Haya ni maneno ya wazalendo. Mimi natembea kwa wazalendo na kutanana na majenerali wa wazalendo. Unaona? Na hivi niko nakutanana na kiongozi Rene Makanaki, nilikuwa naye Rene, tulikuwa naye pale. Rukumeta, wote tumekuwa nao na tumezungumza nao. Hivi tunaanza ziara ya kuwatembelea. Unaelewa? Kwa hiyo ndugu zangu, ndio gisi mambo yako hivyo. Mambo yote ambayo umeyasikia, umeyaona, yaone kama jinsi yalivyo ndugu zangu. Rajabu amezungumza kile ambacho kimesemekana na kile ambacho kiko pale ambacho kilifanyika pia pale ambako tulikuwa. Na swala jingine ambalo nitapenda niligusie tu hapa ni uwepo wa William Amuri Yakutumba pale. Mzalendo wa kweli William Amuri Yakutumba alikuwepo pale. Unamwona pia Makanaki naye pia alikuwa pale. Unaona? Rene pia alikuwa pale. So wazalendo wengi walikuwa pale na waliweza kuparticipate vizuri sana. Walikutanana na waziri wa ulinzi, walizungumza, walipanga mikakati, mipango kwa ajili ya kuweza kuleta mambo yote yarudi katika usawa wake. Jambo jingine ambalo William Amuri Yakutumba avec sagesse yake yenye iko nayo, intelligence yake yenye iko nayo, façon yake ya kuwa ya kujicomporter gisi iko nayo, aliweza kukutanana na coordinateur national wa RAD ambaye ni Padiri. Walikuwa na Padiri, walikuwa pamoja pale wanazungumza, wanafanya maechange juu ya kuweza kujua nini ambacho kitaandaliwa. So nilipenda sana ile approach ya Lieutenant General Padiri ambaye ndiye representant wa RAD, na kuanzia sasa hivi malalamiko ya RAD ya wazalendo wote haitaenda tena kwa wanasiasa. Kwa hiyo hakuna mwanasiasa mwenye atakuja hapa, oh, mimi ndo mwanasiasa, mimi ndo RAD. Yote inakwenda kwa mzee wetu Padiri. Na waziri alisema kwamba Padiri ampatie identifie ba vrai wazalendo, awapatie liste exact ya ba vrai wazalendo, y compris pia Baraka1 TV na Rajab, wote waingie katika orodha ya wazalendo. Na hivyo ndivyo itakavyofanyika kuanzia hivi jinsi niko nazungumza na nyinyi hapa. So ndugu zangu, big up sana kwa wote ambao mko mnaangalia Baraka1 TV. Hayo ndio ambao tulikuwa tuko nayo siku hizi, tutakuwa tunafanya ni dakika 20 tu. Vipindi vyetu dakika 20 wala havizidi. Karibu sana. Tukutanane majira ya saa 9, saa 12 pia, ambako tutakuwa tuna mengi pia ya kuzungumza. So nafikiri kwa haya ambayo umeweza kuyasikiliza ndio yote. Naishia hapo, mengine tutajuana huko mbele ya safari. Big up sana.